Mbele, si ndio? So kiongozi, unajua nyinyi ni watu wazuri. Mpaka nitakuja nirudi hapa. Watu wa Matunda ni wazuri. Sijaifika lakini nimefurahi. DJ, you said you should come again here. Thank you so much, guys.
Anawapenda na anasema ya kwamba ili sisi wote tukuje pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Wamama karibuni sana, karibu na mheshimiwa. Wamama wabebe mikono juu, wazee na vijana. Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya amefika hapa kwenu. Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya anawapenda wananchi wa Matunda. Hey, weka wimbo wa Gen Z. Wananchi wa Matunda, huyu ni Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya. Anarai wananchi wa mahali hapa kwamba tuweke maoni yetu pamoja kama vijana, tuweke maoni yetu pamoja kama wazee. Vijana wa Gen Z, nyinyi ndio mlikuwa mmesimama mnaomba maendeleo. Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya amefika huu mji wenu. Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya anawaomba mfike karibu mkasikize maoni ya Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya. Wananchi karibuni, wananchi mkasonge karibu mkaweze kuongea na mheshimiwa. Songeni karibu wananchi, wananchi
Poa, niko fine. Sasa unajua tumekuwa na safari mrefu, sasa tunaenda nyumbani, lakini nikasema mpaka nipite hapa nisalamie vijana ambao wananitambua na kumbe mnanijua, kwani unajua si rahisi, lakini sisi nataka niseme asante sana kwa kuni, unajua si rahisi watu wa kusongea kiongozi, lakini ukipata kiongozi ambaye amependwa na vijana wenzake, hiyo inakuwa heshima kubwa sana. Na mimi kama kijana Peter Salasya, tunataka tusukume nchi yetu ya Kenya iende mbele. Tunataka tusukume nchi ya kwamba tukuwe na job creation katika economy yetu ya Kenya, na inawezekana, kwa sababu ukiangalia sisi wanasema maskini siku hizi tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha, na saa hii wakishasomesha lazima wapate kazi. Ndio unapata kwamba vijana wengi wameenda kule Saudia, watoto wetu wasichana wanauliwa huko, wanateseka huko, but we can still create job opportunities sisi kama nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mnakumbuka wakati wa Moi alikuwa rais wa hapa, hatukuwa tuna import kitu chochote kutoka nje ya Kenya. Industries zilikuwa kila mahali, manufacturing ilikuwa kila mahali, lakini sasa baadaye tukasahau ya kwamba we need to create job opportunities in this country. Ndio unaona vijana wengi saa hizi wa Gen Z wanakasirika, wanakasirika kwa sababu hawana kazi. And that is why we must have leaders ambao watakuwa wanazingatia kuona ya kwamba tunafanya aje nchi yetu ikuje ikuwe an industrial country. Hapo ndio tutaweza kutatua shida za nchi yetu ya Kenya. Mimi kama kijana mwenzenu najua tuko na kazi mingi sana. Sisi vijana wanatuambia uongozi ni wa kesho, lakini kesho yenyewe haifiki, na wale wenye wako hawataki. Kama juzi mimi nilisikia kuna, unajua mambo yetu ya KeRRA inasaidia watu kulima mabarabara, CDF inasaidia watoto kulipia na kujenga mashule. Mtu anaamuka tu hataki mambo ya CDF, and you want to still to give guidance to the young people. Hatuwezi. Sasa mimi nataka niseme vijana wa hapa, tudumishe amani, tupendane. And it's not about the tribal, it's about the unity. Tunasema ya kwamba hospitali ikuwa mbaya inakuwa mbaya kwa sisi sote. Tusipokuwa na hospitali mzuri inakuwa mbaya kwa sisi sote. Tukiwa na kama tuna energy stima inakuwa mbaya kwa sisi sote. But when mambo ya healthcare yetu kama tuko na hospitali ya kutosha, ni sisi sote tunasikia vizuri. And that is the kind of the leadership that we want to do.
Ndio nasema this time round, wakati tunafika 2027 lazima tuongee na sauti moja. Tukisema huu wakati tunataka tuzungumze kama vijana. Vijana tusiende kufanya maandamano. Saa hii tumeachia wamama ndio wanachagua viongozi. Na sisi siku ya kwenda kupiga kura tumeenda kunywa pombe, hatuko pale. Alafu baada tukishapata viongozi wabaya, si ndio? Sasa saa hii hakuna. Hiyo ni mzuri. Ndio mimi nasema sasa mara hii nataka vijana tuko na ID zetu. Na wakati tunapoenda kutengeneza ile jopo la IEBC, to make sure kwamba we have registered mambo na kura. Na ikifika siku ya kura tusiende kwa huko kwingine, to make sure kwamba tukue kama mama zetu. Kwa sababu mama anakaa kwa line from saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni. So that now we can make the right decision. So watu wa hapa Matunda, nimefurahi sana, sijaifika hapa Matunda. Hii ni siku yangu ya kwanza. Nimeshangaa watu wa Matunda wananijua mimi. Unajua, nataka niwaulize kwa watu, nimeambia vijana kutoka huko. Nimekuwa kule Port Victoria.
Wa Coast wote na kwenda mbele mbele, si ndio? So kiongozi, unajua nyinyi ni watu wazuri. Mpaka nitakuja nirudi hapa. Watu wa Matunda ni wazuri. Sijaifika lakini nimefurahi. DJ, I wish I should come again here. Thank you so much guys. I love you so much. God bless you.